Haya, kocha msaidizi huyo wa Ken Gold akibainisha hapo swala zima la umaliziaji imekuwa changamoto kwelikweli, finishing ni changamoto kwelikweli kwa Ken Gold.
Na ni kweli.
Ni kweli eh?
Yes, kama mtu ameangalia game ya leo wamekosa sana nafasi nyingi, na ukiangalia hata goli ambalo wao wanafungwa goli la pili, ile clearance mimi sikuielewa. Yaani mchezaji huwezi ukaruka kichwa umejikunja kiasi kile. Matokeo yake amemwekea adui mpira mguuni. Ametuliza, kunguta bunduki, goalkeeper amebaki tu anaangalia afanye nini. Chuma kiko kwenye wavu. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambayo wakiendelea kuwa na makosa binafsi kwenye eneo la ulinzi, naona Ken Gold wanaendelea kuteseka.
Yeah.
Wakishindwa kutumia nafasi wanazozitengeneza wataendelea kuteseka. Nimependa goli la Ken Gold. Unajua ile sliding tackle iliyofanywa, mchezaji alishawini mpira na ulikuwa unatoka, ukamgonga mchezaji wa Ken Gold ukabaki uwanjani. Setup ya goli ndo kitu ambacho mimi kilinivutia. Alikuwa na uwezo wa kupiga pale pale, ila akaweka V, mtu kakutana nayo kapasia. Yaani goli rahisi kabisa. Ni kitu ambacho kinashinda wachezaji wengi sana wa Kitanzania kwenye mazingira kama yale, atalazimisha kupiga. Ukiangalia hata goli ambalo wanasawazisha hawa walocheza na Ken Gold, unaona kwenye Fountain, kwenye mazingira yale yale, engo ile ile, mtu kalazimisha kupiga, goalkeeper kapunch, hakuna mtu ambaye anakuja kufanya clearance.
Fountain Gate FC. Yeah.
Second ball imemkuta mtu kashindilia bunduki, chuma kimeenda kambani. Kwa hiyo ni matukio ambayo walimu naamini hii inachukua kama darasa. Wanaenda kufanyia kazi hichi ambacho kinatokea, na ukiwaangalia Fountain Gate inaonekana ni watu ambao wanafanyia kazi makosa ambayo yanatokea kwenye michezo yao. Mchezo dhidi ya Simba uliwapa darasa, mchezo unaofuata wameshinda, mchezo huu pia wanashinda. Kwa hiyo inaonekana wao ni wepesi zaidi kufanyia kazi makosa ambayo yanatokea kuliko watu wengine. Kwa hiyo nasubiri kuona mchezo unaofuata pia Fountain watakuwa wameboresha kwenye hichi ambacho kimetokea leo, wanaweza kuboresha zaidi ya pale, na tuone kwamba wanapata matokeo zaidi ya goli moja na kuendelea.
No. Yeah.
Kwa hiyo nasubiri kuona mchezo unaofuata. Fountain Gate ni moja kati ya timu ambayo mechi ya kwanza na Simba wanafungwa.
Yeah.
Nilisema wasipokuwa makini safari ya kurudi walikotoka, yes, inaweza ikawakuta, ila nimependa namna ambavyo wamekuwa wanafanya setup kwenye kila aina ya mchezo wanaenda kuucheza.
Nakumbuka
Yaani tunacheza na mpinzani wa aina gani, tuje na mbinu gani kwa ajili ya kumdhibiti, na imekuwa inawapa matokeo. Kwa hiyo nasubiri mchezo unaofuata pia nione watakuja na approach gani kuhakikisha wanapata matokeo, kujiweka kwenye mazingira rafiki zaidi ya kubaki kwenye ligi.
Pablo, baada ya game ya Simba kumalizika, hawa Fountain Gate FC, ulisikika ukibainisha maneno yapi juu ya timu hii?
Naam.
Hujabainisha kwamba unawaona wanakwenda kushuka daraja hawa kwa jinsi ambavyo timu ilivyocheza.
Well, mimi siwezi kusahau ambacho nilikisema.
Unakumbuka eh?
Nakumbuka kila kitu.
No.
Kitu changu cha kwanza nilichokisema kwamba moja kati ya sababu ambazo zimepelekea timu kuto kufanya vizuri katika mchezo wao dhidi ya Simba ni migogoro na changamoto ambazo zipo kwenye klabu, kuanzia kufungiwa usajili, kutowalipa baadhi ya wachezaji, kwa sababu ukiangalia Fountain Gate msimu uliopita ndio ilikuwa Singida Big Stars na wachezaji wengi ambao walikuwa pale wa kigeni, mimi ni washikaji zangu, so changamoto nyingi nilikuwa nazifahamu.
No. Yeah. Ni kweli.
Hiyo ni moja kati ya sababu, lakini kitu cha pili, namna ambavyo walivyocheza unaonyesha kabisa ni timu ambayo yenye matumaini kiasi gani. So uongozi ulikuwa unajaribu kupambana na vitu viwili kwa wakati mmoja, kutoa bonus ambayo inasaidia timu kucheza vizuri na wakati huo kupambana na changamoto kutoka FIFA pamoja na TFF kwa madai ya baadhi ya wachezaji. So mimi ninafikiri kwamba moja kati ya kauli niliyosema mara nyingi niligusia Simba na kusema kwamba hiki sio kipimo sahihi, kwa sababu katika ile mechi Jumatatu tunasema Jumanne tunasema hii ndio Simba.
Yeah. Jumanne. No.
Hapana, Simba hata msimu uliopita still alifanya vizuri dhidi ya Singida Black Stars na Big Stars kipindi hicho, na huwezi kusema kwamba Fountain Gate ni kipimo sahihi ndo kwanza mechi ya pili.
No. No.
Mimi nafikiri hata mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu still hawezi kusema Simba sasa imeimarika baada ya hizi mechi tatu. Tunatarajia kuona hivyo baada ya mechi 10. Tunatarajia kuona hivyo akishacheza na Azam FC ambaye msimu uliopita ilikuwa ni moja kati ya timu ilikuwa na changamoto kubwa. Akishacheza na Young Africans ambaye amemfunga game ya kwanza na game ya pili. So kuna timu,
Kwa hiyo unamaanisha Simba alikutana na Kibonde si?
yes, Simba alikutana na Wake wa msimu uliopita.
Kabisa. Na huyu Fountain Gate FC baada ya hiyo game ya Simba kupigwa 4-0, Pablo alikuwa anajaribu hapo kukumbushia, walienda kucheza na Namungo na ilikuwa ugenini wakashinda 2-0. Na leo wako uwanja wa nyumbani wanacheza na Ken Gold wanashinda 2-1.
2-1.
Hiyo unaona kabisa kwamba hii timu eneo lao la ushambuliaji wanaendelea kujiboresha kadiri siku zinavyozidi kwenda. Licha ya kwamba leo ameruhusu bao moja, nafikiri mwalimu atalifanyia kazi hilo, lakini game dhidi ya Simba zile nne watu walishtuka, walipata mshtuko kidogo, lakini Singida Fountain Gate wenyewe wakisema kwamba si bana, hatujakamilisha usajili bado, hatuko sawa sawa, lakini wanasema biashara ni asubuhi, Kamanda Jeffrey. Jioni ni mahesabu, okota alama mapema tatu tatu hizi, ukipiga mahesabu duru ya kwanza inapotamatika unaangalia vipi hapa niko sawa sawa?
Yeah, of course, na ligi ni marathon.
Na ni kweli.
Kama unavyosema, unachokipata hapa ni muhimu sana, na kwa mfano kuna baadhi ya timu kama Kagera mpaka sasa hivi umeshacheza mechi tatu, huna goli, ushafungwa mechi tatu pia, ni dalili mbaya za kuhusu ushiriki wao kwenye ligi.
Naam. Naam.
Na ukiangalia kuna timu kwa mfano kama Ken Gold, wakiangalia kwamba chini kule tayari kuna Namungo na kuna Kagera, hiyo inaweza ikawapa matumaini kwamba hizi ni timu ambazo sisi tumepanda daraja, lakini tunaweza tukapata matokeo tukiwa tunacheza nao.
Naam.
Na kwa hizi timu zinazohusika kwenye ile bato ya kuepuka kushuka daraja, kila point ni muhimu.
Yeah. Kabisa. Kila alama ni muhimu kweli kweli kwa timu hizi ambazo bila shaka zipo mkiani mpaka hivi sasa, na ni jambo la msingi kweli kweli la kuzingatia, maanake hawa Ken Gold walibugizwa mabao 3-1 dhidi ya Singida Black Stars. Sasa leo tena wamekubali kipigo hicho, kwa hiyo lazima wajitathmini kweli kweli. Ken Gold wanasema kupanda ni kazi sana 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 Evans, ila kushuka unagusa tu, yani unagusa tu.
Ni kugusa. Unajikuta championship.
Sasa inabidi wajitathmini, na mwalimu hapo amebainisha kwamba watakwenda kulifanyia kazi eneo la umaliziaji. Sasa eneo la umaliziaji hivyo lazima ulisuke vizuri ili kuhakikisha kwamba unakaa sawa sawa, manake hii kauli si kauli ya kuichukulia poa. Ken Gold, sije mkarudi mlikotoka huko.
Na ni kugumu kurudi tena huko juu.
Kurudi ai, paswa ujipange kweli kweli.
Ni kazi ngumu sana. Yaani kwa sababu pia hata wale wachezaji ambao ulikuwa unaamini wana ubora mkubwa hawawezi kwenda kucheza championship kwa sababu wanapata ofa kwenye timu ambazo ndo zinapanda kurudi ligi kuu.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo wengine wanapata ofa kule, watu wanaondoka. Kwa hiyo unaenda kurudi kuwa na wachezaji wale wa kawaida kabisa ambao tumewazoea wanacheza maisha yao yako championship, kazi yao ni kupandisha tu timu ligi kuu, wanajua kabisa timu ikienda si tutarudi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kazi ngumu pia.
Kuna mtu anaitwa Osman amenitumia message anasema, habari kaka Pablo, naitwa Osman, hao Ken Gold wamevamia mtumbwi wa vibwengo. Huwezi ukapanda moja kwa moja kuanza kufanya mabadiliko ya wachezaji waliokufanikisha kupanda ligi kuu.
Na benchi la ufundi pia wamebadilisha.
Kwa hiyo ni kuvamia mtumbwi wa vibwengo ni kwamba yani ni kweli inategemea ujue kuadapt kila kitu kwa wakati mmoja, inatofautiana, huwezi kufananisha na kila timu. Tuseme leo hii kwamba Pamba akipata matokeo basi na Ken Gold iwe the same thing. Yani mimi sikubaliane na hiki kitu, na hiki kitu kimekuwa ni kama tabia sasa. Timu ikiwa mpya, yani huwezi ukawaacha wale waliokufanikisha safari yako kuonekana wewe bora.
Hapo unamaanisha nini Pablo?
Yani leo hii Brother Paul Mkai kaja kuwa mtu wa maana, yani magari makubwa, alafu atuone barabarani atukatae, akati sisi tunamjua Brother Paul Mkai kipindi tunakesha naye hapa kwenye kipindi, alafu anatukataa. Au Brother Joff hapa aende Morocco AFCON aniache mimi, alafu safari ilikuwa wazi ya kwenda naye.
Pablo anajikatia kipande sio?
Mapema tu.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo kuna vitu vikifanyika maswali yanakuwa mengi, na hiki ndio kitu ambacho kimetokea Ken Gold. Maneno yalikuwa mengi sana. Nakumbuka Kipindi tunajiandaa na Nifuate Season Zanzibar, tulimfuata Faisal Salum Chamazi kwa ajili ya interview kuelekea hilo tamasha. Tukapata nafasi ya kukutana na kaka yake Mbwana Ali Samatta, Mohamed Samata, na kufanya naye interview. Moja kati ya vitu alivyovifanya pale ni kwamba kabla mechi mbili msimu kumalizika wa Ken Gold, walikuwa wameahidiwa kuwa na msimu bora, championship, huduma na kila kitu, lakini cha kushangaza timu ilivyorudi, yani ligi imemalizika, wametoa tu da, kila mtu anatumia meseji, tunashukuru kwa utumishi, tunashukuru kwa utumishi. Sijui unaelewa.
Sasa hiyo tunashukuru kwa utumishi, kuna vitu wanadai hapo au ndio imetoka hiyo?
Baadhi yao walisema wamemaliza mikataba na wengine walikuwa wanasubiria kwa ajili ya kuboresha. So wengi wao waliboreshwa vile yani walikuwa wanadai wakapewa chao, na ambao walikuwa wanatarajia mkataba mpya.
Kwa sababu moja kati ya timu ambazo kwa siku za karibuni hivi zimekuwa na rekodi hiyo ya changamoto za kupelekwa FIFA imekuwa ni Singida.
Hapa tunaizungumzia Ken Gold.
Nazungumzia Ken Gold pia kwamba walikumbwa na mkasa ambao nadhani kuna baadhi ya wachezaji hawakuweza kuwatumia, lakini pia mwanzoni kwenye usajili wao wamesajili magolikipa wawili peke yake.
Ndio. Sure. Yes.
Nimeona hiyo inazungumzwa kuwahusu. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kuna changamoto, kuna baadhi, lakini kuna mchezaji ambaye walitoka naye kwenye championship kule ambaye ni mshambuliaji, ndio top scorer wa championship alikuwa kwa msimu uliopita, na ni mchezaji ambaye nadhani kuna baadhi ya timu nyingi kubwa zilikuwa zinataka kumsajili, lakini Ken Gold wamefanikiwa kumbakiza, kwa hivyo anaweza kuwaokoa.
Zilimhitaji ya.
Okay, sawa sawa. Na cha msingi kinachopaswa hapa unajipanga.
Japo leo sijui kama kuna kitu mligundua.
Ndio.
Unajua Ken Gold kuna historia ya dunia wameweka leo. Kuna historia ya dunia wameweka leo.
Yaani sio historia ya Tanzania.
Hii ni historia ya dunia, haijawahi kutokea.
Ipi?
Ushawahi kuona wapi timu imevaa jezi Puma, bukta Nike?
Bwana.
Patamu hapo.
Jezi?
Fuatilia hiyo.
Ndio.
Hii kweli ni ya dunia.
Ishamuelewa. Ishamuelewa.
Yaani wewe fikiria kwa mfano kama Simba wana jezi juu Sunderland, alafu chini hapa labda Mkai Sports.
Patamu hapo. Bana umenisanua je. Sasa nimeona.
Bwana na mimi naona. Alafu socks Adidas.
Umeona? Kampuni ya tatu.
Hii bwana.
Kwa hiyo jezi inadhaminiwa na nani? Puma, sijui Nike, Bukta, mtu mwingine, Sosi mtu mwingine pia.
Au mabosi wengi kila mtu ana chake.
Kwamba
Hivi kabisa mchezo ile ameruhusu kweli? Si anatakiwa uwe proper.
Sasa shares kuna kwenye pre-match meetings kuna nani mnaonyesha jezi kwamba bwana tutatumia jezi hizi.
mnakabidhi kabisa tutatumia hizi.
Sasa inawezekana labda yeye alizingatia rangi tu kwamba hizi hazijafanana rangi, mambo mengine
Kwamba
Basi
yote.
bana ili nitalifuatilia kesho ile.
kapigwe.
Kesho ile tutachomoza nalo katika Crown Sports ile. Na kama
Pablo kafurahi sana.
Sasa nakubaliana na hii kauli ya kwamba hii ni historia ya dunia.
Historia ya dunia hii haijawahi
Dunia.
Kweli, haijawahi kutokea.
kutokea hii. Ken Gold wana watu wa marketing sio wa mchezo.
Unajua kamanda, sio kwamba sikuona, niliona ila nilimezea, nikasema hili ngoja tulimezee ili tupate nalo kesho. Sasa kamanda ameshindwa kuvumilia.
Historia ya dunia.
Hatari.
Kwa nini isubiri asubuhi?
Hii inabidi tuwaulize watu waambie wamefanikiwaje.
Yaani inatakiwa sasa asubuhi, inabidi asubuhi watolee maelezo.
Kamanda ameshindwa kuvumilia.
Yaani imekuwaje hivi?
Ndio.
Yaani jezi ya juu mtu huyu, bukta mtu huyu, soksi mtu huyu.
Yaani wewe fikiria kwa mfano kama zile kampuni za vinywaji laini za dash dash cola dash dash cola.
Ndio ushaeleweka.
Unakuta mmoja anadhamini jezi, mwingine anadhamini bukta.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.